Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika katika pitapita za kwangu. Nikafika katika eneo la Kithimani Yatta. Kithimani Yatta, kuna dem mmoja wa hapa aliyeolewa hapa na jamaa mmoja alipondwa na mavia wake kwa kutisha mumewe akidai kuwa hakuwa na uwezo wa kumtunza mwanamke. Yani mpaka anamuuliza hivi, unadhani kijana wako ana uwezo wa kunitunza na hata kulipia mahari yangu? Yani kimadharau tu. Naangalia najiuliza, wewe unaenda kwa mama ya mtu alafu unaanza kuongea vibaya kuhusu kijana yake. Anaambia mama, we mama wewe, huyu kijana wako unaona ana uwezo wa kunitunza mimi kweli na hata kunilipia mahari kweli? Sasa unataka kujibu aje? Hey, anyway, ni katika pita pita pale nami VMM nilikuwa Kithimani Yatta. Na iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam. Ikitoka kule Kithimani Yatta, nikavuka moja kwa moja kutoka Kithimani Yatta mpaka eneo la Transmara Narok. Transmara Narok, yasemekana kuna dem mmoja wa hapa alizomea vikali mwanawe wa kiume kwa kuelekeza ng'ombe wa gredi aliyempa kwa kimada wake badala ya kupeleka watoto wake wafurahie maziwa. Naam, mama amekupatia ng'ombe wa grade, alafu unachukua unapelekwa kimada. Haya, yasemekana vipi? Buda huyo na buda na mwana wanaishi katika maeneo tofauti, na juzi mzazi wao alimwalika mwanawe kwake na akampa ng'ombe wa maziwa aende naye kwake. Staki wajukuu wangu wanywe chai ya mkandaa kwa kukosa maziwa hadi wavamiwe na magonjwa. Hata hivyo, akidhani hatajulikana, jamaa aliamua kupeleka ng'ombe huyo hadi kwa kimada ili aonekane bingwa. Yani mamako amefika mahali kabisa akafikiria wajukuu na akasema, sitaki wajukuu wangu wakuwe malnourished, wakose maziwa, wapate magonjwa. Nataka uende na huyu ng'ombe. Na ni ng'ombe ambaye ana ndama na anakamuliwa. Akamwambia enda na huyu ng'ombe ili watu wangu wapate, wajukuu wangu wapate maziwa. Na yeye badala ya kupeleka ng'ombe ili wajukuu wapate maziwa, alipeleka kwa kina mpenzi wake. Yaani unachukua ng'ombe ambao umepewa na mama yako unapeleka kwa kina msichana. Hey, wanaume. Hayo ukitoka kule basi ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la inaitwa Kauti kwa kule Machakos, ambapo mwanadada mmoja wa hapa alijuta alipohadaiwa na Polo achukue mkopo kutoka kwa chama chao wajenge nyumba, na baada ya jamaa baadaye jamaa akamruka ili hali alikuwa ameahidi kumsaidia kulipa. Unajua watu wakwambia ende uchukue loan alafu talipa pamoja, tutasaidiana. Na ni wanandoa. Alafu baada ya kuchukua loan jamaa akamruka. Sasa na wewe ndio unajulikana, wewe ndio ulichukua. What will you do? What can you do? Haya, ilifanyika wapi? Eneo la Kauti kule Machakos. Nikitoka Kauti Machakos, nikavuka mpaka Kithimani tumetoka kule, nikavuka mpaka eneo la Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna jombi mmoja na demu wake waliyekuwa wakijivinjari hapa, walitofautiana vikali hadi wakafokeana jamaa alipomtaka mwanadada huyo akome kuwakazia macho wanaume wengine. Nyinyi mmeenda kwenye klabu, mmeenda kutulia. Alafu akiangalia anagundua kwamba mke wake anaangalia tu jamaa fulani. Anakaa kidogo anachapa jicho pale. Hata akiwa wewe. Kweli ukiangalia, na nafikiri jamaa alitishika sana kwa sababu pia huyu jamaa maybe mwenye alikuwa anaangalia maybe pia ni mhandi. Kwa hivyo jamaa akaona hapa kompeni tight, akasema hapana, hii itabidi nijitetee. Kwa hivyo akajitetea, akataza mke wake hapana. Hapana. Hii hapana. Naam, kumbuka kusubscribe, Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo subscribe pale. Naam, nikimalizia basi nimalizie eneo la Makupa Mombasa. Makupa Mombasa, kuna vichuna hatari kwa kuweka ambao walikuwa wamezoea ni wasichana ambao walikuwa na tabia hii. Watu wakienda labda kujivinjari na kadhalika, wanachukua mchele. Mchele ni aina fulani ya dawa imeitwa mchele, ambao wanawekewa jamaa. Akishawekea jamaa analala, anapoteza fahamu kidogo, analala. Akishalala wanamuibia. Surely.
Nyinyi mnataka kuvuna pahala ambapo mjafanya kazi. Utaki kufanya kazi, unafanya ukahaba ama na kadhalika, alafu mtu amekuja hapo na hela zake, hata badala pia upate vizuri hela zake, unataka alewe alale, umwibie. Tabia gani hiyo? Hiyo ni tabia chwara, au sio? Kwako wewe ambaye una tabia kama hiyo, achana na tabia chwara. Anyway, kwa hivyo walikiona, walijua hawajui, ambapo basi mishoni yao ilijulikana na ikawa basi ni nipe nikupe, wakajua hawajui. Please, usipende vya ubwete tu, usipende vya ubwerere tu, wakati mwingine itakufaa zaidi kufanyia kazi, au sio? Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weka comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. VMM kwenye pita pita za kwangu nikisema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe. Bye bye. Amen.